Na mnasema nini ati? Ati tuache? We sio unaweza kuacha mgomo kweli?
Ah, hakuna siku
Unaweza wewe? Hui.
hiyo, hakuna, sahau.
Unaweza?
Mimi sijui.
Mnaweza kuacha mgomo nyinyi viongozi? Haki ya Mungu huwa tuache hakika.
Ndio kauli ya muungano wa walimu nchini KNUT. Wanasema kuwa hawabanduki licha ya semi za Rais Uhuru Kenyatta na Naibu Rais William Ruto ambao wamepuuzilia mbali uwezekano wa walimu kupata nyongeza ya asilimia kati ya 50 na 60.
Sasa my friends, tuko na commission inasema ya salaries and remuneration, inasema hatuwezi kulipa mishahara zaidi ya vile tunalipa sasa, sio kwa walimu peke yao, kwa kila mfanyikazi wa umma. Tuko na Teacher Service Commission, Independent Commission, wamesema hawana pesa ya kulipa. Sasa mnataka tufanye namna gani? Si walimu warudi wafundishe darasani?
Walimu wakionekana kughadhabishwa na semi za Ruto ambaye wanadai amekuwa kigeugeu.
The teachers must be patient to give opportunity to the Teacher Service Commission, members of parliament, and all the other stakeholders to sit down and work out how to implement the court order.
I cannot say one thing today, tomorrow I say a different thing. So if I make a statement on Monday, why should I change it on Wednesday?
When the deputy president said we were going to look for money, we were waiting because we knew the father of the nation could come.
Msimamo wa walimu ukiendelea kuungwa mkono na upande wa upinzani.
Ako rais kwa sababu ya uamuzi wa Supreme Court. Raila aliheshimu. Mbona yeye sasa anakataa kuheshimu? Uhuru Kenyatta is the product of the Supreme Court.
Haya yanajiri huku spika wa bunge Justin Muturi akipuuza mwito wa bunge kujadili swala hili.
We don't just want to go and debate. What are we going to debate? The courts have spoken, have they not? So sasa tukiambiwa tena speaker aenda ita bunge waende mkaongee mambo ya mishahara ya walimu, tutaenda kusema sasa, are we going to be an appellate court?
Walimu wanalaumu waziri wa elimu Jacob Kaimenyi na mwenyekiti wa tume ya kuajiri walimu Lydia Nzomo wakidai kuwa hawa ndio wanatoa ushauri wa kumpotosha rais. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.